Fute malori uifikisha hapa Namapwia, waingiza malori. Baada hapo hao viongozi wa vijiji watanipigia mimi simu, mimi nisinikize mifugo hiyo, uniambie inaenda wapi. Lakini kabla sijaipeleka nitaongea na DC kama amekuruhusu. Sio, tumeelewana? Tukaishiana hivyo. Sawa? Sasa leo nimekuja kuangalia ile mifugo ng'ombe wale ambaye nilimwambia afisa mifugo, wacha wakae kwenye zizi, wacha wafe. Sheria ipo wazi. Na yule mfugaji nikamwambia unatakiwa kila siku hela ya ulinzi ulipe, kazi yako ulete lori waondoke, lakini hata kama utashindwa ikifika siku 14, ukishindwa kuwaondosha hapo kwenye kijiji, ng'ombe hao wanaitaifishwa na kijiji, tunawapiga mnada. Ndio sheria inavyosema hii. Hawa mabwana hawajafanya
Ndio. Ndio.
hilo. Moja, anasema kanitafuta mimi, nilikuwa Kilimarondo. Sasa aniambie hiyo siku ambayo nilikuwa Kilimarondo, niambie wale ng'ombe waliingizwa kwenye malori namba gani, namba za gari, wameenda wapi? Tumeelewana? Na zile siku ambazo hapa, hiyo ndo nahitaji hilo la kwa. Lakini la pili, kwa nini ulishindwa kutekeleza maagizo yangu mimi? Kama ng'ombe nataka mimi niwasinikize, nijue wanaenda wilaya gani. Maana tunasema haya, hawa watu wengine si waadilifu, kazi yao wanalipewa, wanakula hela, wanaumiza. Sasa leo hapa aniambie, yeye aniambie lori zilizobeba ng'ombe 130 zilikuja lori ngapi hapa? Na nyinyi wananchi kama malori mlikuwa mnaiona?
Moja alibeba salfa baada ya ng'ombe, picha tunazo.
Nisikilize. Mimi habari ilikuwa nimeambiwa huyu na baadhi ya polisi walikuwa wapange eti usiku watu wachache waonekana wametoka kwenye lori, alafu wale waachiwe waondoke zako, afu wale hela. Habari mimi ninazo.
Wamesindikizwa na polisi wanakula vitu vya watu.
Sasa sisi hatuwezi kila siku kama viongozi tunakuja huku tunapitisha sheria, alafu watu wachache ambao si waadilifu, kazi kula hela, kazi kula rushwa, tuachie. Haiwezekani. Either nibaki kuendelea kuwa mkuu wa wilaya au wao waondoke, lakini mimi niendelee kuwatetea wananchi. Sasa niambie wale ng'ombe 130, nipe gari hizo, hayo malori walioingia, wewe nipe tu bana lori namba hii waliingia, alafu niambie wale ile mifugo iliyotoka hapa imeenda wilaya gani?